Mnafahamu Fountain Gate wana timu nzuri ya championship, wana timu nzuri ya wasichana, wana timu nzuri ya vijana wa sekondari, ni mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo tukazungumza na watu ambao wanajua nini kinatakiwa kufanyika. Maana usimtwishe mzigo mtu ambaye hajui shida zake. Huwezi kumchukua mtu ukamwambia utakuwa unachota maji kisimani, yeye hajawahi kuchukua ndoo kwenda kichwani. Amezoea maji ya bomba, ukifungua maji yanatoka. Kwa hiyo lazima mzigo ajue huu ni mzigo wa misumari au huu mzigo ni wa unga wa ngano, huu ni mzigo wa aina gani. Kwa hiyo tumewaona wenzetu wa Fountain Gate hawa wanaweza, tukawasogelea. Tulipowasogelea tufanye biashara ili furaha iendelee. Furaha, mpira ni furaha. Hakuna unachokipata kingine kwenye mpira, hakuna kingine unachokipata, ni furaha. Ule mpira unavyopigwa na ushabiki na kubishana ndio furaha yenyewe. Kwa hiyo tumewapata wenzetu wa Fountain Gate, tukakaa nao mezani, tukakubaliana terms za kuchukua timu, kuinunua. Lakini moja ya masharti yetu, moja ya sharti kubwa kabisa katika biashara yetu na Fountain Gate ni timu kubaki Singida. Na katika jina wanalopendekeza wao, moja ya sharti lazima neno Singida liwepo, kuenzi wenzetu waliotusapoti kwa muda wote, kuanzia huko tunavyosema Singida United na nini. Kuwapata washabiki ni kazi kubwa, kuwapoteza hata siku moja tu unaweza kuwapoteza.